Katika eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, kwenye barabara ya kuelekea Kangundo, siku ya Jumamosi ungevutiwa na muziki, harufu ya chakula na mapambo ya maua yaliyoanzia kwenye lango la boma hili. Kama tunavyosema, mtaka cha mvunguni sharti ainame, wengi walisongea na kufika katika boma hili kujumuika na wanafamilia ya Shemasi Daniel Mutie kwenye sherehe iliyoandaliwa ya kutoa mahari ya mwisho kwa wazazi wa mchumba wake, kusherehekea pamoja, kula na kushukuru kwa safari yao ya ndoa ambayo imewachukua takriban miaka 68.
Yeye amenilea na amelea watoto wangu na wazazi wangu, nikaona hiyo kazi amefanya ni mingi. Sina shukrani nyingine naweza kumfanyia ila kumfanyia sherehe hawe star siku ya leo.
Kulingana na Shemasi Mutie, sherehe walioiandaa katika familia ya wazazi wa mke wake inajulikana kwa jina la Kikamba kama Ilute, sherehe ambayo hufanyika baada ya mwanamume kutoa mahari yote. Hii ndiyo sherehe ya mwisho iwapo wawili hao walio katika ndoa wamekomaa na kumaliza kuwalea watoto wao.
Kitu kimoja ni kuja kukaa na wazazi, na kama kuna mali pia ulibakisha wakati ulikuwa unaleta mbeo na ngasia, ndio hiyo nimekuambia ni kuja kukula na wao pamoja. Hata kuna kitu kinaitwa eruti, lakini kwanza wanafurahi.
Mary Mutie ambaye ndiye mkewe alisema kuwa iwapo wawili walio katika ndoa wangependa kufanya sherehe ya Ilute ni lazima wavumiliane katika ndoa kama hesabu, wakitoa chuki na kiburi na kujumuisha upendo na umoja, wakielewa ya kwamba ndoa ni safari iliyo na changamoto si haba.
Mzee wangu akakuja kwetu tu, akasema ataleta Ilute, alafu ndio hii siku tutafurahi na tuimbe na tushukuru Mungu kwa sababu alitufikisha hiyo miaka.
Sherehe hii ambayo huzileta pamoja familia mbili huwa inaashiria umoja, upendo na kutoa shukurani kwa wazazi wa mwanamke, kuonyesha ya kwamba ametumikia safari yake ya ndoa vilivyo na kukomaa kabisa. Sherehe ya Ilute, chakula hupikwa kwa wingi ili wale na kubakisha, hii ikiwa ndiyo sababu kubwa ya jina Ilute katika sherehe hiyo.
Dowry si punishment, ni appreciation. Nelute ni kuweka kando, inamaanisha watu wanakula mpaka wanaweka, waendelee na kula, ndio inaitwa elute Kikamba, elute kuweka kando.
Kwa hivyo specific kitu kimoja ni uwe familia, watoto ni wakubwa, mumelea, wamefika mahali. Ni kama ndio ile mali ya kuonyesha bibi amekuwa machua.
Watoto wa wazazi hawa waliwapongeza sana wakiwatakia maisha mema, huku imani ikiwa iwapo watatunza ndoa zao watafanikiwa kufanya sherehe kama hiyo kwa wazazi wao baada ya kukomaa.
Mungu alipea babangu kitu mzuri. Actually kama si yeye hatungekuwa hivi tuko. Na tunaomba pia sisi hata siku moja Mungu atubariki tufike pale pia sisi tupate ya kumshukuru.
Actually I say congratulations na ninawatakia mema. It is my prayer ya kwamba siku moja nitaona sherehe kama hii yangu, mume wangu akiwa amepeleka, maana sijapeleka bado.
Aidha, wazazi hawa wawili ambao wamebarikiwa na watoto saba walitoa wito kwa wanarika wote na walio katika ndoa wazingatie kuonyeshana upendo na kutekeleza majukumu yao ya kifamilia kwa ushirikiano ili ndoa zao ziwe za kufaa.
Na pili, kwa wanaume wale wengine, hata kama marriage ni young as young it is, hata watoto moja pia upende bibi yako na upende watoto wako, uwe very close with your kids, at the same time very close with your wife. Na kila mtu akiona weakness ya ule mwingine achukue hiyo nafasi ya kumuinua.
Mtu akipata bwana atunze bwana, akimtunza apende mambo yake yote.
Sherehe hii pia ilijumuisha baadhi ya wachungaji na waumini wa makanisa tofauti ikiwemo la Africa Brotherhood ili kufanikisha sherehe hiyo kwa maombi, nyimbo za sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu.
Kila kazi ya mtumishi wa Mungu ni mzuri, neno la Mungu liwe kwanza.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Jamii.